General Mugisha Frank, nilikuwa nataka nikuulize kidogo, labda ni nini haswa inaweza kuwa msaada tosha unaweza kutosha kwa wanajeshi wa Kongo, vile vile wazalendo ambao wanapambania nchi yao? Ni nini haswa shauri unaweza wapatia? Ni maamuzi gani wakamate, mbinu gani wakamate ya kivita ili wapate kuokoa nchi yao? Maana wewe kama jinsi ulivyosema, wewe ni engineer wa vita. Sasa katika uinjinia wako wape kidogo hata mbinu fulani hivi ambayo wanaweza kabisa wakapambania ili kesho kesho kutwa tukasikia Bukavu inakombolewa, vile vile na Goma ikakombolewa. Tunakusikiliza.
Maamuzi ya kupiga Kagame na RDF wake ndiye atakomboa Wakongomani. Naitwa General Major Mugisha Frank, Ingénieur de guerre, technicien de guerre. Na washauri wazalendo, na washauri FARDC, na washauri viongozi wa kisiasa wa Kongo, amani yenu ni kupigana na adui. Naweza kujiuliza kwamba adui hatumpige kila siku. Munajibu mashambulizi, hamujapiga adui, lakini pia munadili na umbwa, hamujadili na mwenye umbwa. M23 ni umbwa akapandishwa mti. Kwa hiyo ukiona umbwa amepanda mti, waga umbwa hapande, kuna mtu akampandisha kwa hiyo mazingira. Ukiona umbwa mwekundu amepakwa rangi, ukiona umbwa wa njano amepakwa rangi, ukiona umbwa wa kijani amepakwa rangi, hakuna umbwa wa kijani. Kwa hiyo sasa ile michezo ya M23 ni michezo ya Kagame Polo. Wakongomani, adui wenu hamutamshindia kwenye ardhi ya Kongo, mnajidanganya. Mimi ni engineer de guerre, technicien de guerre, nina mafunzo ya kijeshi kivita Royal Military Academy Uingereza, na mafunzo ya kijeshi Israeli, na mafunzo ya kijeshi Cuba, Amerika, Philippines, Sri Lanka, Eritrea, Ethiopia, Urusi. Frontline Commander, technicien de guerre, pambanaji. Napatikana kwenye namba yangu ya simu harama ya kujumulisha 255 745 8 mara 3 49 4 mwisho. Nairudia harama ya kujumulisha 255 745 8 mara 3 4 9 4. Ni mpenzi wa Afrika, naheshimu mipaka, naheshimu viongozi, naheshimu raia, naheshimu sheria, naheshimu binadamu. Wakongomani na Wanyarwanda hatuna shida, lakini Kagame amechokonoa pote. Hadi kuna siku naongea na watu wa nchi za nje, ananiuliza, naona aibu kumwambia Mnyarwanda mimi kwamba Mnyarwanda, naona aibu. Samahani, nilikuwa kwenye ubize mkubwa kulingana hizi kazi ninazofanya za kutetea kusaidia hawa wa refugee wakimbizi wanaenda Amerika, Canada, Norvege, Australia, Sweden, Denmark, Finland na Philippines, Uingereza na Ufaransa na Belgium. Mnajua hali sio nzuri, marefugee ni wengi sana na kuna wenye dossier ambazo ni emergency za urgence, zenye dharura, zenye shida tofauti na wengine. Tunapaswa kusaidia. Nachowaambia Wakongomani na Wazalendo, amani yenu ni kuvuka Rwanda. Uwezi ukamshindia mtu huko. Heshima kwa raia wa Fizi, heshima kwa Jenerali Amuri William Yakutumba, heshima kwa Jenerali Ngoma Nzito. Kwa nini nasema hivyo? Hizi heshima zinatoka kwa Jenerali Dunia. Fizi haijawahi kuchezewa. Mimi mwenyewe niliongoza hapo jeshi Papweto na Ubwari na Baraka huko Minembwe, Rurambo, Dejuru, Heobora hapo napajua. Wanayopajua wanapajua enzi za 98, 97, 99, 2000.
Moto wetu na wa Zimbabwe na Masende Defdede na wengine huko na dunia na mgao huko. Sawa ndugu zangu, Kongo mimi naifahamu yote, nipigania Matadi, nipigania Kitona, nipigania Njiri, tulikamata Kongo. Mimi nilikuwa na hilo bebero Kagame, hicho kibaraka cha wazungu, nikamgundua kwamba kumbe Kagame hapende wa Afrika, yeye anafanya kwa maslahi ya wazungu. Tulikamata Kongo yote hapa, mupate somo wa Kongomani wote na M23 kila mtu kukamata Kongo, kwani hatukutoka. Tulikamata Kisangani, wamekamata Kavu na Goma, hiyo ndogo. Kisangani haikuwa kukamatwa na Mnyarwanda. Matadi, Njiri, Kitona, Lubumbashi. Uliza vita ya siku 6 ya Kisangani, Mnyarwanda alinyang'anywa eneo zote. M23 mimi na uwezo wa kuipiga muda wa siku 90, Kongo ikawa unalala barabarani na una pesa yako mfukoni, amana kawepo. Lakini dawa ni moja, kutengeneza M24, M24 ya kupiga M23. Vita ya Wanyarwanda na Wakongomani, hiyo ya Kagame na Wakongomani, kuna Wanyarwanda ambayo wana uzalendo, hawataki uchafu. Kagame hatujamtuma. Au Wanyarwanda ndio wanaweza kusaidia, lakini kama Tshisekedi hajashika maamuzi, wazalendo ndio wanashinda. Maamuzi ni nini? Tumufate adui wetu. Ukiendelea kulipulia mizinga kwako, bado unaumiza raia wako, bado raia wako hawalimi, bado watoto hawasomi, bado wewe unahangaika. Ukitaka kupiga adui vizuri unamfuata. Ukimfuata utakuwa umebadilishia tekniki ya vita, atoke kwenye guerrilla or apigane convention or. Sawa? Unaanza kupiga mtu ambaye unajua adresi zake. Tunaenda kupiga kambi ya Gako, unajua kambi ya Kigali, unajua uwanja wa ndege wa Kigali, vita inakuwa nyepesi. Kimfuata adui, ndio maana adui tunamfuata. Mkongomana, ipo siku tashinda Kagame akiwa amekaa madarakani Kigali. Amani hayapo. Takuvuruga tu hadi mwisho. Amani sasa Tshisekedi alisema ameshapoteza wananchi milioni 10 waliouawa na Kagame. Lakini pia ni aibu. Jana Wakongo wako tayari kupigania amani na wanaonyesha kwa matendo, sio maneno. Raia wa Kongo wako tayari kusapoti serikali kwa kila kitu. Kinachokosekana ni maamuzi ya kufuata adui. Dunia inajua kwamba Kagame akavamia Kongo. AU inajua, Security Council inajua, G7 inajua, Umoja wa Mataifa inajua, kila mtu anajua. Tshisekedi hana namna ya kuomba authorization yoyote ya kupiga Kagame. Kila siku tunakaa tukiwa tunajua kwamba Tshisekedi atachukua maamuzi. Sasa mtu akikupiga mangumi, kumbe wewe una uwezo na wewe ngumi unayo, kaendelea kusema muone muone, takunoa meno ya maliza yaweke chini, macho yatoboe. Piganie wewe mubabe Kongo. Wewe mubabe Kongo unayozidi Rwanda mara 89. Wewe mubabe Kongo ambayo na wananchi wanayozidi milioni wanayozidi mara 10 wa Rwanda. Wewe mubabe Kongo ambayo na utajiri unayozidi wa Ulaya na Amerika, au Ulaya utajiri ambao unazidi wa Rwanda mara 1000. Wewe mubabe Kongo, jikomboe. Amani utajipa mwenyewe. Tutashirikiana kuwafundisha, tutashirikiana kusaidiana, lakini Wakongomani mnapaswa kwenda mbele kumaliza matatizo. Tshisekedi, matatizo ya Afrika hayatamalizwa na wazungu, hayatamalizwa na Warumania, hayatamalizwa na Wagner Group. Wakati moto umepamba moto Goma, wazungu walikimbia wakaenda kwao, wakapita kwa yule hadui, wakapandia ndege Rwanda. Ile ni somo kwa Mkongomani. Amani na upendo, tunawapenda sana, tunawaheshimu sana. Mimi napenda sana Wakongomani, naheshimu sana Wakongomani, naheshimu mipaka na nchi jirani naziheshimu, naheshimu mipaka. Kagame ameshatunyanyasa, tumeshakuwa marefugee, tumeacha mali zetu, tulipo sio kwetu. Usifikiri hata tungekuwa na maisha yanafananaje, tunapenda kwetu, tunataka kwetu. Uwe Amerika, uwe Kanada, uwe popote, Kwenu ni kwenu, sawa. Tuwe na uhuru wa kwenda kwetu, tuwe na uhuru wa kutembelea hata kwetu, lakini baadhi ya watu hatuwezi kutembelea wenda kwetu, au tukienda kusema ukweli inazaa kesi. Madictatorship, madiktateur hawataki tuseme ukweli. Sasa hivi wanataka tuwe vipofu, watushike fimbo, watuvute, fanya hivi, tuwe bubu, wakisema jibu letu liwe ndio, ndio, ndio. Dawa yetu kutuua, kutufunga, kutupoteza, kututisha. Hayo sasa ndizo dawa natuandalia. Waafrika mtakubali mali zetu zote zinaliwa na wazungu? Sasa hivi kiongozi akichaguliwa anaona wazungu ndio wanafaa, Waafrika hawafai. Sisi ni watu wa kufa tu. Tunasubiri Umoja wa Mataifa tutetee, tunasubiri Amerika itasema. Waafrika tujitoe kwenye utumwa na sisi wenyewe tunadeka, tunadekwa na zaidi. Umu na wao unasubiri mtu wa Washington atakuja kukukomboa. Wamo wanabaka mama yako, dada yako, shangazi yako, unasubiri kukombolewa na mtu wa Ufaransa amekuja. Vita ni mchezo wa kifo. Hakuna mtu anaweza kucheza mchezo wa kifo akiwa hana faida nao. Labda umuzuru kiume mzuru anaweza kusema kawaida alikuwa ananizuru, ngoja na mimi ni mzuru. Usifikiri mzungu atakuja kujichanganya kwa huu moto. Kwanza mzungu anataka tuendelee kuuana, tukiendelea kuuana apate madini yetu, tusipate amani. Tukikosa amani na akili itapungua, kwa kuwa kuna watoto wengi hawasomi kwa ajili ya vita na mambo mengine madhara ya vita. Ushauri wangu, wazalendo wapewe vifaa vya kazi na wapewe mafunzo, hata kama sheria wenda haziruhusu na Kagame apige na nani na Tshisekedi apige Kagame, hata kama sheria haziruhusu, wakati mwingine sheria inapindishwa kwa maslahi ya umma. Wakati wa dharura kuna sheria tunaziondoa. Asanteni sana.
Asante General wangu Mugisha, leo umenifanya nifurahi sana yani na nipate kuelewa kitu katika vita. Vile vile wamefanya watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa Kivu Live wamepata kuelewa mambo mengi sana na nini haswa inachotuma sisi tunafeli. Asante sana General Mugisha mara tena. Huyu alikuwa ni General Mugisha, alikuwa ni general, vile vile tena ni engineer wa vita, na alikuwa anatoa kidogo ushauri wake kwa majeshi wa FARDC vile vile wazalendo, ni jinsi gani wanastahili kumpiga adui. Karibu sana, hii ni Kivu Live TV, endelea kutufuatilia.